Imekufurahisha zaidi?
Kwanza surprise ya utendaji, nikizungumzia kabineti nzima, kazi walioifanya sikutegemea kama tulipowachagua awamu iliyopita na waongeweza kutufikisha hapa. Hiyo ndo surprise kubwa kwa wanayanga wote. Haya yote ni majukumu na mwendelezo tu. Tulitegemea kutangaziwa kocha na kweli ametangazwa kocha, na pia tulitegemea kutangaziwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha klabu yetu inakuwa hai, nikimaanisha mapato na matumizi. Kwangu mimi imekuwa pia nayo ni surprise. Vitu vingi ambavyo vimeenda kufanyika kwenye uongozi ambao wote ulikuwa unapita au uongozi mwingine wa klabu zingine, tumezoea kwamba tulikuwa hatuvipati, lakini sasa tunavipata. Haya yote ni mafanikio mazuri kwa sababu tumepata viongozi wazuri na wenye uweledi na kazi hii, na pia wana hofu ya Mungu. Hilo ndio jambo kubwa sana. Kusomewa mapato kwamba klabu imetumia bilioni 17.8, pato limepatikana bilioni 17.8, lakini matumizi yamepatikana bilioni 17.3, halafu ambayo imebakia ni milioni 500 na zaidi. Lakini ukiangalia ndani yake iko ficho kubwa sana ambalo limeenda kufanyika kwamba wamejitolea sana viongozi wetu, wamejitolea sana wadhamini wetu, wamejitolea sana kwa sehemu nyingine ili kwenda kuifikisha klabu hapa ilipofika. Kuendesha klabu ni gharama kubwa sana, lakini wamekuwa wawazi, wawazi, wawazi tena wawazi wa kabisa kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika ni kilikuwa cha uwazi, ndio maana unaona kama hivi. Lakini ukipiga mahesabu ya haraka haraka, ni kweli haya yote yaliyofanyika yamefanyika katika usahihi.
Unamzungumziaje kocha aliyoingia Yanga? Maana hilo ndio surprise kubwa kutoka Argentina.
Kocha ni mzuri, ukizungumzia kocha Angel ni kocha mzuri, umefuatilia CV, ametutajia tu baadhi, lakini kubwa zaidi ni kocha ambaye katumika nchini Afrika hapa. Sawa, katumika sehemu zisizopungua 4-5, lakini kwenye viwango vikubwa sana. Ukizungumzia kwamba kufika nusu fainali ya champion akiwa na Wydad, kwanza tu kitendo cha kusajiliwa Wydad ni jambo moja kubwa sana, na kitendo cha kupewa kocha mkuu pale Mamelodi ambayo inapatikana South nalo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari kumpata Mwargentina huyu mwenye CV nzuri ambaye anaweza akaufanya mageuzi mazuri kwenye mpira wetu wa Tanzania. Tunaposajili makocha kama hawa wenye CV kubwa ni sehemu ya kutangaza mpira wetu, sio Yanga Afrika tu, hata Tanzania nzima, kwamba bwana, hapa ni kitovu cha mpira, tufanye hivi na hivi. Kama Nabi ameweza kututangaza Afrika nzima na pia dunia nzima imetambua, kwa sababu kombe la shirikisho linatambulika. Kama linatambulika, basi dunia nzima ilikuwa inafuatilia ikiwa chini ya FIFA. Kwa hiyo hilo nalo jambo kwangu mimi ni nzuri la kutambulisha kocha mwenye CV kubwa kama hii. Ninaamini kabisa atavaa viatu vya Nabi na atatusogeza mbele zaidi.
Mnaweza mkamsahau Nabi kisa amevaa viatu vyake?
Safari inapoanza mara nyingi sana mafanikio ndo huziba. Sisemei kitu kibaya, lakini kwangu mimi huyu kocha ambaye tumempata anaenda kufanya mageuzi makubwa zaidi. Tunamshukuru Nabi kwa hapa alipotufikisha, lakini hata huyu naye pia atatusogeza, hawatosahaulika. CV au rekodi alizoziandika Nabi kiharaka haraka huwezi kuzisahau, haziwezi zikafutika. Sawa, lakini huyu naye ataenda kuweka CV nyingine au rekodi nyingine ya kuweza kusogeza mpira wetu wa Tanzania, sio wa Yanga tu, mpira wetu wa Tanzania. Maana sasa hivi tumegeuka, tunafanya jambo la kitaifa, sio la klabu. Tukisema tunasajili kocha, ni kocha wa kitaifa ambaye anaweza akautangaza mpira wetu kitaifa, sio tu kwenye ligi.
Umejisikiaje zaidi baada ya kusikia kwamba Yanga Africans wanataka kujenga uwanja Jangwani na uwanja ukiwa umeonyeshwa pale jinsi utakavyokuwa?
Nimejisikia vizuri kwa sababu hii imekuwa ni mwendelezo wa agenda zote ambazo marais huwa wanapita wanaahidi, lakini kwa upande wa rais huyu na uongozi wake yataenda kutimia. Yataenda kutimia kwa sababu gani? Mwaka jana tu aliposema kwamba ninahitaji nafasi hii nifanye hiki na hiki na hiki, akaanza na mabadiliko ya timu ikiwemo kwenye uendeshaji. Ukiangalia kwenye uendeshaji umekaa shwari. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Hakuna mchezaji yoyote ambaye kavunjiwa mkataba na anadai. Hakuna kocha yoyote ambaye kaacha Yanga kaondoka, au hata yoyote mwenye ambaye alikuwa anatumikia Yanga iwe kwenye technical bench hata kwenye nini ambaye anadai. Kwa hiyo kwenye kipande cha mapato na matumizi ameziba mianya, ameongeza wawekezaji, ameweka msingi mzuri kwenye msingi wa klabu ambaye ni fedha.
Kwetu sisi hilo ndo lilikuwa jambo kubwa sana, kalifanya hivi. Stahiki au stahili ambayo ilikuwa inatakiwa, haki ya wachezaji imefanyika. Mchezaji akija kutumikia analipwa vizuri, hana kinyongo chochote, mkataba wake unaenda vizuri. Mkitaka kuachana naye sio kwa magomvi nini, unamposti usiku thank you zinavutana si kwani, hapana. Sisi tunamposti kama ni mchana kama ni usiku, kwa uweledi mzuri kwamba bwana huyu Bernard Morrison tumeachana naye, huyu Tuisila Kisinda tumeachana naye, na hutosikia mchezaji ameachwa na Yanga anaenda kwenye media anasema naidai Yanga. Hiyo yote ni msingi mzuri ambao Nabi aliuacha kwenye heshima ya wachezaji, na pia msingi mzuri kwa rais wetu ambao anauendelea nao kwamba hapa ulipe staili yako ili uweze kucheza vizuri. Na kweli
Umejisikiaje zaidi uliposikia mzee wa chetu chetu thank you kwake?
kwangu mimi sina mashaka na viongozi wetu. Naweza nikasema nimejisikia vizuri, pia nimejisikia vibaya kwa sababu mapenzi ya mshabiki ni kupata matokeo positive. Lakini hao hao ndo walimleta Bernard Morrison Tanzania hapa. Hao hao ndo walimleta Saido Tanzania hapa. Hao hao ndo wamemleta Nabi Tanzania hapa. Why not wasilete mwingine mzuri kama kupitiliza huyu Bernard Morrison? Kwa hiyo kitu hicho kwangu mimi najivunia tu kwamba wataletwa wachezaji wazuri wanaoweza kwenda kutusogeza kwenye hatua nyingine. Bernard Morrison kaacha mchango mkubwa kwenye klabu yetu, Nabi kaacha mchango mkubwa, Tuisila Kisinda kaacha mchango mkubwa, kaweka vitu ambavyo vilikuwa havijawekwa kaviweka, na hao watakaokuja wataendeleza pale palipowekwa ili tuweze kupiga hatua nyingine. Kama tulikuwa na hatua moja, tutasogea hatua nyingine ili tuweze kupata mafanikio makubwa zaidi na zaidi.
Umejisikiaje kupata mkuu wa mkoa shabiki wa Young Africans?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini kama alivyotangulia kusema yeye ni mtu wa kubalance. Huyu ni mtu ambaye mara nyingi sana unamuona kama comedian fulani hivi, anachekesha, anafanyaje, lakini kwenye majukumu ya kazi muogope sana. Akisema hapa ni hapa. Ndio maana unaona kabisa alisimama kwenye sehemu ya upande wa mapato na matumizi ya Yanga Afrika. Ina maana hata wakaguzi wa serikali wa nini wanataka haki ya mwananchi itendeke, haki ya mwanayanga itendeke, kwamba fedha hizi zinazokusanywa kwa ajili yao wapate furaha ili waweze kupata furaha. Na akathibitisha kabisa mkuu wa mkoa akasema, bwana, mimi penye furaha ndo napahitaji kwenye furaha. Kwa hiyo panapotokea kwamba hapana furaha, yeye hapahitaji. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga wenzangu, benchi niseme kabineti nzima ya Yanga Afrika ikiongozwa na Engineer Hersi, huyu mkuu wa mkoa ni shabiki, lakini ni mtu ambaye anapenda matokeo chanya. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na pia atatuweka sawa kwenye upande wa mapato na matumizi.
Asante sana.
Asante sana.